ZUCHU ndiye anapaswa kulaumiwa. Nimefuatilia kwa ukaribu kisa cha Diamond Platnumz na mrembo Rita. Kiukweli si jambo la kushtua kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii anayependwa na wanawake wengi, karibia asilimia 90 ya mabinti Tanzania hii wakitongozwa na Diamond hawawezi kuchomoa. Wapo ambao wanakataa kinafiki humu kwenye social media, lakini wanavunga tu, ndio ukweli. Hakuna pisi ina uwezo wa kumchomoa swaga za Diamond. Cha kwanza, ZUCHU ndiye anapaswa kulaumiwa kwa kuamua kutoka kimapenzi na mwanaume ambaye kila mwaka anamtaka. Kuna klipu ambayo Diamond Platnumz anamsifia Rita kuwa ana umbo zuri. Huenda Diamond Platnumz hajawahi kumsifia ZUCHU sifa kama hizi, lakini naamini hii litapita na ZUCHU ataendelea kufurahia penzi ya Diamond Platnumz. Kifupi, ZUCHU hata apigwe matukio makubwa kiasi gani hawezi kumwacha Diamond Platnumz, maana ubavu hana, ameshakufa, ameoza. Inasemekana Rita alibeba mpaka ujauzito wa Diamond Platnumz. Chats zimevuja zikieleza hilo na ninaamini ZUCHU ameona, lakini hawezi kumwacha Diamond Platnumz. Hivyo sioni haja ya Watanzania kuendelea kumuonea huruma ZUCHU kwa sababu yeye mwenyewe hajionei huruma na anafurahishwa na yanayoendelea. Siku zote mwanaume kuchiti ni kawaida, ila mwanamke sio kawaida. Ndio maana kuna baadhi ya dini zinaruhusu mpaka wanaume waoe wake wengi, kwa sababu kiasili tu mwanaume ameumbwa matamanio. Lakini kwa upande wa pili ni jamii chache sana zinaruhusu mwanamke mmoja kuolewa na wanaume wengi. All Niel aliyevujisha video za Diamond Platnumz na Rita ni nani? Ni Diamond Platnumz mwenyewe, Rita au? Cha kwanza, ZUCHU inabidi awe makini na watu wa karibu wa Diamond kwa sababu wao wanajua kabisa Diamond Platnumz ana mahusiano na Rita, lakini ZUCHU hajawahi kuambiwa. Huenda na yeye habari amezikuta kwa Mange Kimambi. Waliweza kutoa maoni yao watu hao baada ya mwanadada Rita ambaye anahusishwa kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz kuvujisha video na chats ambazo alikuwa wanazichat na Diamond Platnumz na kudai kwamba waliweza kuachana mwaka jana Novemba.